Mtazamaji wa Gwasa TV, siku ya leo tupo katika viwanja vya kanisa la FPCT Mpanda mjini ambapo kulikuwa na tamasha kubwa sana la kumsifu na kumwabudu Mungu. Basi tutakwenda kusikia maoni machache kutoka kwa washiriki wa tamasha hilo. Mbele yangu yupo mshiriki mmoja atakwenda kujitambulisha jina lake na atatuambia nini maoni yake kuhusiana na tamasha hilo la siku ya leo. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Ezekia William Bichuro. Mimi ni mwenyekiti wa idara ya sifa na mziki hapa kanisa la FPCT. Kwa ujumla tamasha lilikuwa zuri na tumeona namna ambavyo watu walikuwa wakimsifu Mungu, watu walivyokuwa wakimwabudu Mungu.
Je, yale matarajio ambayo watu walikuwa wanatarajia kuhusiana na tamasha yametimia baada ya sasa tamasha kuwa limeshamalizika?
Ya, matarajio yote yamekamilika kwa sababu nimeona namna ambavyo watu walikuwa wakijiachilia mbele za Mungu, walivyokuwa wakisifu, walivyokuwa wakiabudu. Unaona kabisa namna ambavyo wamekutana na Mungu na namna Roho Mtakatifu alivyokuwa akiwahudumia.
Je, tuyatarajie tena matamasha kama haya au ndio yameisha kabisa?
Ya, tunatarajia kuwa na matamasha mengi kwa kadiri iwezekanavyo. Kila baada ya muda fulani tunatarajia tuwe tunafanya tamasha, si chini ya matamasha 4 kwa mwaka.
Asante sana. Neno la mwisho kwa watazamaji wa Gwasa TV.
Mimi nawakaribisha kanisa la FPCT waje tumwabudu Mungu. Tazama, tuna praise team ya kisasa, wanaimba vizuri, wanamwabudu vizuri Mungu. Kwa hiyo waendelee kuhudhuria katika ibada zetu ili wakutane na Mungu.
Asante sana. Mtazamaji wa Gwasa TV, alikuwa ni ndugu Ezekia Bichula ambaye ni mwenyekiti wa sifa na kuabudu kutoka katika kanisa hili la FPCT Mpanda mjini. Asante sana. Basi tunaenda kusikia maoni kutoka kwa mtazamaji mwingine ambaye alikuwepo katika tamasha hili siku ya leo. Tuweze kusikia jina lake na atuambie maoni yake kuhusu tamasha hili la siku ya leo. Amelionaje? Je, yale matarajio yake yamefanikiwa na mengi mengi kadha wa kadha ambao atakuwa nayo. Karibu sana.
Yeah, mimi naitwa Isaya Daudi Mwasote, ni mkazi wa Mpanda mjini ya mkoa wa Katavi. Na leo nimebahatika kuhudhuria katika tamasha la Praise and Worship la kusifu na kuabudu, na namshukuru Mungu tumemwona Mungu katika tamasha hili. Na hatujazoea sisi kupata kitu kama hiki katika mkoa wetu wa Katavi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kufunua wigo katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo tumemwona Mungu katika tamasha hili. Hivyo itakuwa ni endelevu. Naomba kwamba hili swala ambalo umefanya leo lisishie tu hapa, liwe endelevu ili na sisi tuendelee kuzoea. Maana tunasikia tu mikoa mingine, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya kuna makongamano ya Praise and Worship, lakini sisi kwetu kwa hatuna. Lakini kwa sababu Mungu ameamua kufungua njia katika kanisa la FPCT, tunashukuru sana Mungu. Tunaomba lisishie tu hapa, mwezi ujao, mwezi wa 10, wa 10, wa 11, wa 12, mpaka tumalize mwaka tunaabudu tu, tunasifu na kuabudu. Mungu anapenda sifa kama hizi. Kwa Mungu akiona tunapomsifu hivi, Mungu anafanya mambo maajabu sana katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa Mungu anavyoona tunamsifu katika mkoa wetu wa Katavi, kuna vitu vingine ambavyo vinafunguka, kuna milango ambayo inafunguka katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa sifa ni njia mojawapo ya kumshusha Mungu katika mkoa wetu wa Katavi. Ni hilo tu.
Wow, asante sana. Mtazamaji, unaona kabisa ndugu ambaye amehamasika kuhusiana na ile tamasha la kusifu na kuabudu. Hebu neno la mwisho kwa wale waandaaji ambao siku ya leo wameandaa, unawaambia nini?
Mimi naambia jambo moja kwamba Mungu aendelee kuwapa maono, mafunuo mbalimbali, wasikate tamaa. Pale ambapo walipofanya leo wasione kama wamefanya padogo, ni pakubwa sana. Yaani kwa jinsi ambavyo leo wamemsifu Mungu, shetani kule chini ametetemeka, kwani wamechafua hali ya hewa kule kuzimu. Pia na wasikate tamaa, hivyo basi waendelee kuandaa matamasha mengine ili watu wa mkoa wa Katavi waende kuhamasika wanaposikia jambo kama. Kuna wengine ambao hawajaja siku ya leo. Hivyo basi wakisikia tena siku nyingine kama kuna tamasha kama hili, watakuja kuhudhuria katika tamasha kama hili. Pia tamasha ifanye kama hili itakuwa ni ukombozi mmojawapo wa wale watu ambao wamefungwa na shetani, ambao bado nguvu za giza zinawasumbua. Lakini ikifanyika tamasha kama haya, watu watapata kufunguliwa, uponyaji utakapo katika mkoa wetu wa Katavi.
Asante sana mtazamaji. Basi mtazamaji wa Gwasa TV, hawa walikuwa ni baadhi ya washiriki wa tamasha hili la kusifu na kuabudu wakielezea maoni yao kuhusiana na tamasha hili. Tunamshukuru Mungu sana kwa tamasha hili ambalo limefanyika siku ya leo.